Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa inasema ule mgao wa maeneo bunge chini ya mswada wa marekebisho ya katiba yani BBI ni kinyume cha sheria. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema IEBC ndiyo bodi pekee iliyo na uwezo wa kugawa maeneo bunge. Chebukati anasema ni sawa kwa idadi inayohitajika kuwekwa kwenye BBI, ila ni jukumu la IEBC kuyagawa maeneo hayo. Anasema kama IEBC hawakuhusishwa na walijua hilo baada ya ripoti ya BBI kuwekwa wazi.
The work of allocating those constituencies and is the work of IEBC. And for this reason, a constitutional amendment process can only therefore determine the number of constituencies, but should not assign the same to respective counties, as in the case with the BBI Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. Taking into consideration the time needed to conduct public hearings, there are two sets of public hearings, preparation of reports, dispute resolution, a lot of litigation will arise from this, and thereafter we shall have fresh voter registration for the new created constituencies. They need their own voters roll, coupled with the Commission's preparation for 2022 general election. The Commission of the view that the 6 months period is not sufficient. The Commission should be given a leeway as to this period.
Polisi aliyejeruhiwa na mwenzake.